Wa kuelekea mechi kubwa ya Simba Sports Club dhidi ya Petro de Luanda katika mechi ya klabu bingwa barani Afrika itakayopigwa siku ya Jumapili ya Novemba 23 katika dimba la Benjamin William Mkapa.
Ya kwenye mechi ya pili ya hapa Ijumaa ya ligi ya mabingwa Afrika ambayo itakuwa ni mechi ya tatu ya hatua ya makundi. Uzinduzi wake wa hamasa tuje tuufanyie hapa Pugu Kinyamwezi.
Na hapa tuko kwenye hamasa, lakini tuko na Pasi Milioni, mzee wa pasi za kutosha. Kiongozi, habari yako kwanza?
Bana, fresh fire moto. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi ya rehema, nikiwa na afya njema tele.
Kwa hiyo tuna muda mchache hapa wa kupambana kukamilisha mchakato huu ili kila mmoja awe amejiandikisha.
Nipo ndugu yenu, target na nia ni kuhamasisha wana Simba wenzetu tuje tuisupport timu yetu hiyo siku ya Jumapili.
Na uzuri ni kwamba tupo na mkurugenzi wa matawi ya mashabiki wa Simba Sports Club Hamisi Kisiwa, tutachukua namba zake ili tupate kuwasiliana sasa.
Tunaisupport vipi? Tukate tiketi kwa wingi, twende tukaisupport timu yetu, tuje tuione timu yetu. Kwa mimi na imani kabisa, nashukuru tena viongozi wangu, kiingilio kimekuwa bei rafiki, bei elekezi.
Kuanzia sasa awape mwongozo na taratibu namna gani ya kufanikisha na kuzindua tawi la Pugu Kinyamwezi.
Kwa na imani kabisa Lupaso tunakwenda kusafisha, tutajazana pasi na watu kutuamini macho yao. Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi wangu, bei imekuwa rafiki na wana Simba ni watu wa football. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi sana.
Kwa wale wote ambao wanahitaji kujiunga na tawi hili la Pugu Kinyamwezi, wamuone mratibu hapa Bwana Salim
Na kingine nilichofurahi, baada ya viongozi walisema kwamba tuingie bure, tukasema haiwezekani. Timu yetu Simba Sports hatuwezi kuingia bure bure, hatutaki mazingira ya bure. Kwa hiyo mimi nawaambia wana Simba tukate tiketi kwa wingi, twende tuisupport timu yetu pasi na shaka aina yote.
Dangote, yeye ndo anahusika na zoezi zima la hamasa na kuratibu mipango mizima ya lakini pia wapo viongozi wa tawi kuanzia mwenyekiti, makamu, katibu, wote wako hapa.
Maandalizi kwa upande wenu yanaonekana yako vizuri zaidi kwa wanachama, wadau, lakini pia na mashabiki wa Simba Sports Club. Unahisi kwenye upande wa timu yenu maandalizi pia yatakuwa vizuri vile vile kwa ajili ya kuwakabili Petro de Luanda?
Njoo uonane nao ili wakupe utaratibu wa kujiunga na tawi letu hili la Pugu Kinyamwezi.
Na kwanza ni Jumapili. Kwangu mimi itakuwa miaka 13 na miezi 6 na Jumapili ya tatu ya kuingia kanisani kila Jumapili bila kukosa hata Jumapili moja, kama Mungu ataniweka hai na kunipa afya njema.
Jambo la mwisho ambalo ningependa kuwaambia ndugu zangu wa Pugu Kinyamwezi ni kuwakaribisha, ni kuwaalika katika mchezo wetu wa tarehe 23, mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Petro de Luanda.
Wana Simba sisi ni watu wa kumtanguliza Mungu mbele. Kwa mimi nina imani kabisa kwa kudura zake Mwenyezi Mungu, naona kabisa sisi mashabiki tushamaliza swala letu, na swala letu tushamaliza kivipi?
Najua mmeshaanza mchakato huu wa kujikusanya kwa pamoja na kuchukua usafiri wa pamoja, lakini mchakato huo ufanyike kwa haraka na tuwashawishi wanasimba wengi zaidi wa hapa Kinyamwezi ili waje uwanjani siku ya tarehe 23.
Inabidi tumalize kwa vitendo, tukate tiketi kwa wingi. Haya mengine tuachie viongozi pamoja na technical bench na wachezaji wetu. Sisi tujazane kwa wingi, twende tukawasupport wachezaji wetu, sababu mchezaji anapotuona sisi, hasa sisi mashabiki, sisi tunakuwa kama ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo wao wako 11 na sisi tukijazana uwanjani tunakuwa tayari tuko 12.
Asibaki mwana Simba yeyote hapa Kinyamwezi, asibaki mwana Simba yeyote Pugu hii.
Kwa hiyo nachoomba mashabiki wenzangu, tujitokeze kwa wingi, tukaisupport timu yetu, twende kwa wingi na imani kabisa tutapata matokeo sahihi pasi na shaka ya aina yote.
Wanasimba wote tarehe 23 siku ya Jumapili tunatakiwa kwenda Benjamin
Kaka,
Bwana Pasi Milioni, hivi siku za karibuni nimesikia hivi kwamba kuna chama cha mafiansa ambacho kimeanzishwa ambacho kinajumuisha mafiansa wa Yanga na wa Simba ni kama chama kimoja.
Mkapa. Kwa hiyo viongozi, hakikisheni mnaratibu safari ya pamoja ya wanasimba wote wa tawi hili na hata wale ambao sio wa tawi hili tuwashawishi tuondoke nao kwa pamoja.
Hii umeipata Pasi Milioni, na wewe ni memba mmoja wapo wa wanachama, ama pengine na wewe kwako ni habari ngeni?
ni habari nzuri, jambo la heri.
Mechi ya JKT dhidi ya Simba ilikuja na kosta moja.
Mimi vile ni mmoja wapo wa maefesa wa soka letu la Tanzania kwa ujumla.
Mechi hii ya kimataifa tunataka kosta 4 kutoka Pugu Kinyamwezi.
Ni jambo la heri na jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, na ile iko sana sana kwenye timu yetu ya taifa. Hapo kwenye timu zetu pongeza kuwa na chama chetu sisi ambacho tunajua watu watatusikiliza kwa staili gani.
Hamasishana kuhimizana ili wanasimba wote siku hiyo waje.
Kwa hiyo ni jambo la heri, jambo la upendo na umoja na mshikamano ambalo hata Mwenyezi Mungu analitaka vile.
Na kwa nini tunataka sana mje uwanjani? Na inawezekana hiki ndio kipindi ambacho tunawahitaji sana ninyi mashabiki wetu kuliko kipindi kingine chochote kile, kwa sababu ya umuhimu na ugumu wa mchezo wenyewe.
Ni kama ghafla hivi, kwa sababu tunaamini mashabiki wa Yanga na wa Simba mlikuwa hamna ule ukaribu sana wa mwingiliano kusema kwamba mnaweza mkashare jambo moja mkakaa pamoja mkadiscuss mambo yakaenda. Hili la kuja kujumuika sasa Simba na Yanga kuwa pamoja, unaona kwamba ule utani wa jadi sasa utaisha, mtakuwa kama familia, ama pengine tumezoea kwamba ile kuchachuana kidogo kunarudisha soka letu, mtaendelea kuchachuana hadi kule kwenye uongozi, ama pengine mtaishi kama familia?
Huyu baba mmekwenda kukutana naye siku ya Jumapili, ni mpinzani mgumu kweli kweli. Hivyo ili tuweze kupata ushindi, tuweze kupata matokeo mazuri, silaha yetu namba moja sisi wanasimba ni mashabiki wetu, na ndio maana tunatumia nguvu kubwa na nguvu nyingi kuwaita mje uwanjani, kwa sababu tunajua nguvu yenu.
Hii ni kwenye swala la timu ya taifa, lakini utani uko pale pale. Utani wetu uko pale pale, nondo tutapelekeana pale pale mwanzo hadi mwisho.
Moto utaenda.
Kija uwanjani kwa wingi, Benjamin Mkapa ikijaa tu, yule Petro hataki asitaki atafariki Benjamin Mkapa.
Moto uko pale pale, utani utakuwa pale pale, na watu waamini macho yao watu. Yaani utani wetu wa Simba na Yanga sisi uko pale pale. Huu ni utani wa kudumu, isipokuwa ni utani ambao wenye fujo ambazo haziumizi. Tunataniana kikawaida kawaida, na kama unavyojua mara nyingi hasa kwenye mechi kama za kimataifa, pamoja mimi kwamba nakuwa pamoja na watani, lakini mara nyingi likiwatokea baya basi linakuwa lao wao wenyewe.
Yaani hilo halina mjadala, halina mazungumzo. Nyie mkisha kuja kwa wingi tu uwanjani, tutamfanya vibaya pale, hata
Mimi tena hilo halinihusu.
kwa hiyo ndugu zangu wanasimba wa Pugu Kinyamwezi,
Kwa hiyo utani utaendelea pale pale.
Vipi nafasi za uongozi sasa kwenye hicho chama chenu, waliobeba nafasi kubwa kama mwenyekiti ametokea timu gani, Simba au Yanga?
situangushe, tunawataka Benjamin Mkapa. Kama kuna mtu alikuwa hana mpango, kama kuna mtu mpaka hivi sasa hajafanya maamuzi, kama kuna mtu mpaka hivi sasa bado anasuasua, tunamhimiza ya kwamba afanye maamuzi hivi sasa ya kuja uwanjani siku ya
Mwenyekiti yupo Simba, yupo na Yanga vile vile, watendaji wengine wako Simba, wako Yanga, imekuwa kama kachumbari. Iko kama kitu kachumbari. Tunaelewana kwenye masuala kama yale ya kitaifa zaidi, lakini haya mengine haya hii inakuwa kiubaya ubwela zaidi.
Mmedhamiria ubaya ubwela kweli msimu huu pasi milioni?
tarehe 23 na tiketi yako uinunue mapema kuepusha usumbufu wa siku ya mchezo.
Ndio maana yake. Unajua bro, nikwambie kitu kimoja. Kwanza nataka niwaambie wana Simba zangu, katika miaka yote nimeanza kuifuatilia Simba Sports, huu mwaka Simba tuko very serious.
Naambiwa tayari imeshamalizika. Tumenunua ngapi?
Hii konkomanyani jirani, hatuna masiara hata kidogo.
36. Hiyo ni kosta moja. Sasa
Na hili ukitaka uliangalie na ulijulie kwa nini imekuwa hivi.
endelea kuhamasisha wanapugu Kinyamwezi, pita nyumba kwa nyumba.
Jana kama ulipata bahati ya kuangalia viongozi wetu waliokutana, hili utaligundua.
Tunajua ukimwangalia mtu kwa sura tu amenona, amependeza, yule ni waziri.
Viongozi wetu waliokutana jana, nimeona Nimemwona kina Mlamng'ambi, nimemwona kina Kaduguda, nimeona wengine wengine wamekutana katika kuileta Simba yetu iwe moja.
Kwa hiyo pita nyumba kwa nyumba kuhamasisha wanasimba wenzio, bwana we, tarehe 23 twende Benjamin Mkapa, nipe nauli yako ya shilingi 5,000, nipe kiingilio chako cha shilingi 5,000, nikakununulie tiketi, alafu safiri, tuondoka kwa pamoja kwenda uwanjani.
Kwa hiyo bro, nachokuambia mimi katika miaka yote mwaka Simba hatutofanya masiara, hatucheki na yoyote, tuko very bro. Usajili tuliofanya yenyewe tayari ushakuelekeza. Usajili wenyewe uliofanya elekeza. Tuna wachezaji wenye quality hali ya juu, wanakupa matokeo popote pale.
Hiyo ndiyo kazi yako bwana Nasib Dangote.
Kwa mimi naiona kabisa Simba yangu inaelekea wapi na inafanya nini.
Una hela au umekuja Dangote? Hela ipo eh?
Pasi milioni katika mwaka kunenepa kwa kama ule sijui Mzalamu wa Simba.
Ni kweli, ni.
Naona ndo mwaka huu.
Hela unayo Dangote, hela unayo.
Tanenepa takuwa kama Mzalamu wa Simba kwa Simba yangu.
Kwa ndugu zangu wana Kinyamwezi, sina mengi sana ya kuzungumza.
Kwanza pasi zangu zimerudi. Zilipotea na kiungo ule mmoja yule Alassane.
Tutakapokuja kuzindua tawi hili tutamwagika mengi kweli kweli,
Nabi. Ah, Maodo.
Wacha Nabi kama Morris beki.
lakini kwa sasa ujumbe wangu ambao nawaachia kila mwana Kinyamwezi siku hiyo
Kiungo mmoja tulomleta yule Nabi, wale wakajua yeye ndo yule yule.
Alassane Kante.
Bro.
Alassane Maodo Kante.
anunue na aje uwanjani.
Bro. Yaani yule jamaa kupata bahati mimi kuonana naye.
Kama kuna mtu hajawahi kwenda uwanjani Benjamin Mkapa, huu ndo uwe mtoko wake wa kwanza sasa wa kuja uwanjani.
Ananiambia pasi milioni. Pasi milioni. Nimerudi sasa zile pasi zako ulizokuwa unahesabu milioni 800, milioni 900.
Na kama na wasiwasi utapotea, njoo hapa tawini, tutaondoka kwa pamoja kuelekea uwanjani na tutarudi kwa pamoja na kuja kusambaana hapa.
Kwangu mimi ni vitu vya kawaida sana. Mechi moja pekee yangu naweza kupiga pasi milioni 600. Yeye mwenyewe binafsi. Dakika 90. Hapo pasi zake za kwenda kumbele.
Agizo langu la mwisho, tutakapokuja kuzindua tawi, kile kizimba chetu kimeshapitwa na wakati.
Sio kurudi kunyuma, mnashikia roho afu mnashikia nani? Hamna. Pasi zake za kwenda kumbele afu anafanya kuchungulia.
Kwa hiyo mbomoe, mjenge kizimba cha maana.
Ana uwezo akapiga mita 45.
Mtu akipita hapa aone kama lile ni tawi la watu wa Simba Sports Club.
Wewe hujapata bahati ya kumuona, hujapata bahati ya kumuona General Juma Mkambi, hujawahi kumuona.
Hiyo nadhani mwenyekiti tumeelewana eh?
Hujawahi kumuona Juma Mkambi?
Umepokea mwenyekiti
Sijawahi.
Ulikuwa bado kabisa duniani hayupo.
eh? Na tunapokuja uwanjani tarehe 23, kila mwana Simba ahakikishe amevaa jezi ya msimu huu.
Huyu alikuwa kiungo wa Yanga Afrika, watani wetu. Tulimpa jina sisi watu wa football tulimpa jina la General. Naye alikuwa na nguvu za miguu na anapiga mpira wa mbali.
Tunaelewana eh? Basi asanteni sana wana Kinyamwezi, nawapenda sana, tukutane Benjamin Mkapa.
Mita kadhaa ndio huyu tulimuona. Kwa hiyo mimi kama mimi maelezo yake na pasi zangu kusema anarudisha, naendelea kuenjoy brother Chapesa.
Asante. Bila kusahau wana Kinyamwezi, kwenye gari ya
Sasa hivi
Una enjoy?
matangazo unapata tiketi pia nyuma ya gari ya
kama hela iko mfuko wa shati hivi.